Nasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Mimi ni Gertrude Ndibalema, nipo hapa ndani ya NDIBATALK kila siku ya Jumanne saa 1 kamili na kurudiwa Jumatano saa 8:30 mchana kupitia Star TV. Leo hapa tupo tunaangalia masuala mazima ya demokrasia, huku tukitambua tarehe 15 mwezi wa 9 ni siku ya demokrasia. Mataifa mbalimbali duniani tunasherehekea kwa pamoja na Tanzania itakuwa ni mojawapo. Lakini je, hii demokrasia tunaelewa maana yake ni nini na misingi yake ni ipi? Basi kwa kuona umuhimu wa hili nikasema leo ngoja nimtafute mwalimu wetu hapa ambaye ni maarufu sana Tanzania. Amekuwa akitoa elimu ya masuala mbalimbali ya kidiplomasia na masuala ya mengine ya kisiasa na kadhalika. Lakini leo hususan tutajikita kwenye masuala ya demokrasia. Nipo na mwalimu Xavier Lwaitama ambaye tutaona demokrasia ni nini, misingi yake ni nini, atatupitisha humo, na tukitoka hapo tutakuwa tumeiva kama Watanzania, kama viongozi, huku tukiwa na wajibu mmoja tu wa kuhakikisha kwamba kweli Tanzania ni taifa ambalo linapita katika misingi ya demokrasia ya kweli. Mwalimu, karibu kwenye NDIBATALK kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Asante.
Za siku na shikamoo.
Mzuri. Marahaba tu. Mzuri tu.
Wanasemaje?
Mzuri.
Ulipotea sana.
Ah, amkuniita tu. Ukiniita nitakuwepo. Labda sema wakati mwingine nakuwa niko Bukoba.
Okay, Bukoba.
Kwa hiyo ya inakuwa labda mpaka mtume ndege. Ya, yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Tupo kwenye NDIBATALK na tumeona kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 9 ni siku ya demokrasia. Mataifa mbalimbali duniani wanashangilia hii siku, wanaiadhimisha hii siku, tunasema International Day for Democracy. Na mimi nikasema ngoja nikuite mwalimu ili tuweze kuzungumza, utupe elimu kidogo, tujue demokrasia ni nini, misingi yake, na nchi yetu hii tukiwa tunaelekea kwenye tarehe 15, kweli ni nchi ya kidemokrasia? Labda kwa kuanzaanza tu tumekuwa tukiona watu wakisema kwamba demokrasia ni neno pana sana, demokrasia neno pana sana. Wanafunzi wanaotoka mavyuoni wanasema demokrasia neno pana sana. Labda mwalimu unaweza ukatuambia demokrasia ni nini, labda huu upana wake upoje wanaozungumza watu kila siku?
Mi nafikiri hizi dhana hizi za kisiasa, yani zinazohusiana na masuala ya binadamu kuhusiana katika uzalishaji, sababu binadamu tofauti na wanyama wengine wanabidi wapange mambo yao, wazalishe, wagawane walichozalisha. Binadamu kuna wakati walikuwa wanaweza kaokota okota hivi, anatembea hivi akinyoosha mkono anakuta kuna tunda, anachukua anaweka mdomoni. Lakini hizo zama zilishapita zamani. Sasa hivi ukinyosha tu hilo tunda kama aliko sio la shamba lako wewe au la binamu yako, ukilichukua tu wizi, utakamatwa. Lakini zamani hakuna anayemiliki kitu chochote. Pili, binadamu wamekuwa wengi kiasi kwamba wanabidi wawe na mahusiano ya huyu anafanya hiki na huyu anafanya hiki na huyu labda anazalisha meza, huyu anazalisha mpunga, na huyu atakula wali na atakalia meza, na huyu wa meza naye atakula wali. Sasa inabidi wale wa mahusiano ambayo ndio ya mahusiano yanaleta mifumo kama dola state, yani dola, mifumo ya kuwaunganisha watu kwamba yani wote wakimbilie wapi. Kwa hiyo kuna sheria, kuna katiba, si ndio bana? Kuna watu wanaosimamia mahusiano. Wewe ukikiuka kilichokubaliwa kwenye mahusiano, ambayo kilichokubaliwa kiko kwenye katiba, kiko kwenye sheria za mahusiano ya binadamu, si ndio bana? Okay? You know, inayosema hii ni mali yangu, hiyo ni mali ya yule, hiyo ni mali yetu. Unanielewa? Yaani sasa yote haya ukiweka pamoja unazungumza juu ya mifumo ya kutengeneza mahusiano kati ya binadamu kusudi waweza kazalisha na kukidhi mahitaji yao bila kwamba kama huko nyuma bila just kunyosha mkono tu alafu kitu kinadondoka mkononi alafu anaweka mdomoni. Hana haja ya mahusiano na mtu yoyote. Lakini binadamu wa leo anahitaji mahusiano na watu wengine. Sasa hayo mahusiano yakoje? Sasa hayo mahusiano ndiyo yanaleta vitu kama nilivyosema, dola kwa mfano state, sio bana? Dola, ziko dola mbalimbali. Ziko dola za kifalme, Na ziko dola za kidemokrasia wanasema, si ndio bana? Yaani ziko dola za tawala za kiimla, za kinyapara ziko dola za maridhiano, za kukasimiana mamlaka. Yaani huyu anakasimu wewe mamlaka ya kufanya kitu fulani. Sio bana? Sasa hizo dola za kukasimiana, na ukizungumza juu ya demokrasia unazungumza juu ya dola yaani mifumo ya kuwekeana mipaka katika mahusiano, kuwekeana maelekezo katika mahusiano ya binadamu, kwa sababu yani binadamu hawezi, yani hawezi zizi za ng'ombe ukifungulia hivi ng'ombe wanatoka tu, yani hawana mpangilio maalum, yani kwamba yani kuna katiba, hawaulizani kwamba yani wewe hebu mimi ndio natangulia leo yani wanatoka tu, ndio maana wanaweza kupigana hata na mapembe lakini binadamu wana mpangilio, yani wameweka mipangilio, yani hiyo mipangilio iko kwenye makatiba yao, kwenye wametengeneza kitu kinaitwa dola. Huko nyuma hakukuweko dola, huko nyuma kabisa, huko binadamu alikotangia hakukuweko dola. Yani kwa sababu watu walikuwa ni wachache na mahitaji yanatimizwa kwa kunyosha mkono. Lakini mahitaji yalipokuwa mengi na mahitaji hayawezi kutimizwa kwa kunyosha mkono, lazima kuweko mahusiano. Huyu achukue nini na huyu asichukue nini, huyu afanye nini na huyu asifanye nini, huyu akifanya hivi itakuwa mgao, huo mgao utakuwaje? Unanielewa? Umeshaingia kwenye dola. Ndio madola yamekuwako mengi. Yani kuna madola ya mwanzo kabisa, yani kwa mfano dola la kwanza ni lile ndani ya familia. Yani hiyo dola hiyo ndio dola la awali. Yani watu ndani ya familia mmoja anachomoka hivi. Sio lazima siku zote alikuwa ni mwanamume. Ziko dola wanaita za kusimika wanawake. Si ndio bana? Yani hizo lakini nyingi huko baadaye zikaja kuwa ni za hizo za mwanamume ndiye anakuwa, kwa sababu labda ndiye anakuwa abebi mimba, si ndio bana? Mwanamume abebi mimba. Kwa hiyo wakati mimba, mwanamke anapokuwa na mimba anapungukiwa uwezo wa kufanya mambo fulani fulani, na mume ndiye anakwenda mbali zaidi kwenda kutafuta, si ndio bana? Sasa hiyo labda ikatengeneza mfumo huu ambao ndio baadaye tumesema mfumo dume. Sasa tumeshatoka huko, watu wengine bado wako huko, lakini haupo, yani mashiko yake hayapo, kwa sababu sasa hivi anayetoka sio lazima. Mtu anaweza akawa na mimba yake na akawa na mshahara mkubwa kwa miezi ile miwili michache ambaye anakuwa anafanya kazi, anaweza kalipa watu wote ndani ya familia.
Kwa hiyo dokta, tunaposema kwamba demokrasia ni neno pana sana, hicho ndio unachokimaanisha?
Maana yake tunatafuta mtu anayesema demokrasia ni kitu kipana anatafuta kuwachanganya tu na kuwafanya waduae watu wa kawaida kama mimi, lakini hamna kitu chochote. Yani ni demokrasia ni mfumo wa kidola ambapo au watu wanaridhiana au yani wako wa karibu, kwa hiyo wanaridhiana, wanasema tuende, yani I say jamani kuna mbu hapa, kwa hiyo tutoke jamani tufyeke, kusudi wote kila mtu na nyumba yake, mbu asizaliane karibu na nyumba yake. Wameridhiana. Lakini kuna mfumo ambaye inahitaji uwakilishi, yani kwamba watu hawakai karibu, kwa hiyo yani inabakia unaweka mfumo ambao unahitaji wawakilishi watatoa maamuzi kwa niaba ya watu wengine. Unanielewa bwana? Kwa hiyo yani ndio hizi mifumo ya uwakilishi. Yani inakuwa kwa mabunge, halmashauri. Huko nyuma kulikuwa mkutano wa kijiji, watu wote wako pale. Wote ambao wana maamuzi, sio watoto. Wakati mwingine kama ni mfumo dume, wanawake hawapo.
Hawaruhusiwi.
Kwa hiyo sasa, lakini hiyo mifumo kila wakati unavyokwenda mbele, ndio nilikuwa nasema wanawake sasa hivi hiyo ya kwanza, mwanamke huko nyuma labda kuzaa ndio ilikuwa ni shughuli kubwa. Lakini sasa hivi yani mwanamke ni pilot, yani ni rubani, mwanamke ni daktari. You know, ziko shughuli nyingi za kufanya mwanamke, sio lazima kubeba mimba tu, yani ni muhimu, lakini sio hiyo peke yake. Sema kwa hiyo ndio maana nasema hiyo mfumo dume umesha, lakini ninachosema familia ndio ilikuwa kitovu cha kwanza cha kutengeneza. Sasa umle kuna maridhiano au kuna uimla? Yani maana kwenye familia, yani mtu anasema anaingia ndani ya nyumba anagonga viatu chini, wewe mke utafanya hivi, wewe mtoto utafanya hivi. Lakini kuna mifumo nyingine ya kuridhiana na kukaa chini na kuzungumza. Wewe sasa, wewe baba labda ufanye hivi, wewe kwa sababu wewe una uwezo huu, wewe utafanya hivi. Alafu mkitoka pale mnaheshimiana kwamba kila mmoja amekwenda kufanya kitu fulani. Sasa ikatoka hapo ikakuja kwenye ukoo, ikatoka hapo ikaja kwenye Kabila, imekuja toka hapo imekwenda kwenye taifa ambayo ina makabila mengi na mataifa madogo madogo mengi. Sasa ndio ikatengeneza sasa mfumo au wa kifalme ambao sio wa demokrasia, au mifumo ya demokrasia ambayo inaiga hiyo hiyo mifumo tuliyozungumza kwenye ngazi ya familia au ya maridhiano ya demokrasia, sio bwana? Yani ya kushauriana, hakuna anaye muamuru mwingine, hakuna anayesema kwamba yani, kwa sababu kuna mbwa anazaliana sana, mimi naamuru kuanzia leo majirani zangu wote mtakuwa mnafyeka mara moja, na mkikuta mmoja hajafyeka mtakiona. Sasa hiyo sio demokrasia.
Dokta, Tunaelekea kwenye siku ya demokrasia duniani hiyo, International Day for Democracy, tarehe 15 mwezi wa 9. Tunatambua kwamba demokrasia ina principle zake, eh? Lakini kabla tujafika kwenye principle kuziangalia, tukiwa tunaelekea kwenye hiyo siku ambayo mataifa mengi duniani yanaadhimisha, na Tanzania ikiwa ni mojawapo, unafikiri Tanzania ni nchi ya kidemokrasia? Ina zile sifa ambazo zinastahili kwenda kusherehekea siku hiyo tarehe 15 mwezi wa 9?
Sasa Tanzania kama nchi nyingine, kutokana na nilivyoeleza dhana yenyewe ya demokrasia, yani maridhiano, kushauriana, kutotumia mabavu, kutokuwa na maamuzi ya kinyapara yanayofanywa na mtu mmoja na wengine wafuate, waufiate. Unanielewa bana? Okay. Sasa ukishasema hivyo, maana yake ni kwamba katika Tanzania ziko jamii na wako jamaa ambao wanaishi mambo yao yote wanaamua wenyewe. Kwa hiyo kwao ni demokrasia yani, kwa sababu kuna mifumo imetengenezwa, wanaitumia hiyo mifumo, mabunge, mabaraza ya maamuzi wanaitumia kwa maridhiano, wanashauriwa, wanashaurika na ushawishi wao unakuwepo mle. Kwa hiyo hawaamrishwi na mtu yoyote. Lakini kama ndani ya Tanzania, kama kuna Watanzania ambao wanajihisi kama wanaswagwa vile, kama wanaamrishwa vile, kama wanajisikia kama ushawishi wao juu ya maamuzi sio mkubwa, kwamba wanashtukia tu maamuzi yamefanywa, basi hao Watanzania watasema demokrasia yetu kidogo ina mushkeli. Kwa hiyo mimi siwezi kusemea Watanzania wote, kwa sababu nawajua Watanzania wote hawana mahusiano yale yale katika maamuzi yanayofanywa yanayowagusa, kwa sababu Watanzania wengine ndani ya Tanzania hii maamuzi yanayowagusa wao wanayafanya kwa kushirikiana wao wenyewe, kushirikishwa. Lakini wako Watanzania inawezekana, na wewe na ndugu mtangazaji nafikiri unajua wako Watanzania wengine ambao hawashirikishwi kwenye maamuzi yanayofanywa. Kama hawashirikishwi, basi hiyo demokrasia katika mazingira haya haipo, kwa sababu dhana ya kushirikishwa, dhana ya kutoswagwa, dhana ya kwamba yani sio kwamba yani ukiwa unakula vizuri, yani ukiwa mnamlisha ng'ombe wako vizuri kusudi uje umchinje baadaye, sio kwamba hapo yani umemshirikisha. Yani kumlisha vizuri kusudi umchinje baadaye, au kuku, sio kwamba hapo ndio ameshirikishwa. Yani kwamba umemlisha chakula vizuri, ng'ombe unaweza kumwekea hata na godoro akalalia, lakini lengo lako ni kumchinja. Sasa huyo hawezi kuwa. Kwa hiyo ndio nasema huwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba kwa Watanzania wote katika nafasi zao mbalimbali kwamba eti wote uwaambie kwamba yani wana demokrasia. Hapana, yani kwa sababu itategemea na wewe unatakiwa utumie busara yako wewe msikilizaji na mtazamaji, ujiulize wewe katika kitongoji chako, katika familia yenu kuna demokrasia, katika kitongoji kuna demokrasia, katika ngazi ya wilaya kuna demokrasia, au kuna watu wanaamua, wewe unabidi unaswagwa tu. Sio bana, unaweza kama unaswagwa, demokrasia ipo.
Moja ya misingi ya demokrasia unakuta tumejifunza huko serikali iwe na nafasi ya kubadilishana, replacement of the government. Tunaona hiyo Tanzania inafanyika. Tunaona kuwe kuna active participation ya people, watu kushiriki masuala mbalimbali, kuwe kuna protection ya haki za binadamu, binadamu wapate haki zao na zilindwe pia. Lakini pia siasa ni sehemu moja kubwa sana ambayo inaonyesha ni namna gani taifa linakuwa linapitia katika demokrasia ya kweli. Unafikiri kwenye upande wa siasa, human rights hapa, haki za binadamu, kunaonyesha kweli kwamba taifa hilo katika misingi ya demokrasia? Tukija kwenye upande wa taaluma.
Sasa hapo tena bado ni pale pale tu, yaani kwa kila Mtanzania katika kikundi chake, kwa sababu hii Tanzania ni ya matabaka. Hii ni Tanzania ya matabaka, usisahau. Yaani yako matabaka ambao wao, yani hiyo mifumo iliyowekwa kwa vigezo hivyo vilivyowekwa Hizo taasisi hizo na taratibu zake. Yaani kuna watu kwa mfano wanaambiwa kwamba wewe unashiriki kwa kuchagua wawakilishi katika vyombo vya kutoa maamuzi. Kwa hiyo ni kama wewe unashiriki. Lakini je, kama chaguzi zenyewe ni za ujanja ujanja yani ambaye watu walioridhia kwamba ndiye awe wa kuwawakilisha sio waliyetangazwa. Kwa hiyo yani wewe utasemaje sasa kama huko kwenye mifumo kama hiyo, hasa kwenye nchi za Kiafrika, sio bana? Yani kwamba yani mifumo yenyewe imetengenezwa kwamba yani asasi zinazosimamia huyo ambaye anachuja, yani kwamba yani mnapiga kura alafu mnazihesabu, alafu huyu anayetangaza anaweza katangaza mtu ambaye wala hajapigiwa kura. Sasa inamaanisha watu wale ambao watakuwa wanasema huu mfumo bwana ni demokrasia kwa sababu kuna wawakilishi ambao wana ridhaa ya watu ambao wamewatuma kuja kutoa maamuzi kwa niaba yao. Lakini kama mfumo wa uchaguzi wenyewe unatia shaka kwamba yani hivi kweli hawa, kwa maana unajua uchaguzi, katika uchaguzi nyingi, chaguzi zote kwa mfano katika Tanzania au katika dunia, unaambiwa kwamba wewe unapopiga kura, kura yako ni ya siri, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi kama aliyeletwa mbele yangu kumpigia kura ni wa chama fulani, lakini mimi naye mpigia kura yeye hajui mimi ndio nilimpigia mimi wa chama chake, si ndio bana? Lakini huwa unasikia kwa mfano katika Tanzania kuna dhana kwamba eti watu waliomchagua fulani ni wa chama chake. Wewe umejuaje hiyo? Kwa sababu watu wanapopiga kura hakuna anayeacha ujumbe kwamba mimi ni wa chama fulani nimempigia fulani. Unaweza kukuta mtu wa chama fulani. Tena mfano mzuri, kwa wakati fulani Mwalimu Nyerere aliwahi kama darasa akasema, mimi kwenye uchaguzi wa 95 1995 kwa mbunge nilimchagua mbunge wa NCCR Mageuzi wakati ule ya Mrema, sio bana. Kwa rais nikamchagua, alimchagua Ndobo aliyekuwa ni mgombea huko kwao kijijini Butiama huko. And then kwa urais akamchagua Mkapa. Kwa hiyo huyu ni mwanachama mmoja akatangazia sisi, ilikuwa ni siri yake, akatangazia sisi kwamba mimi nilichagua kwa ubunge nilichagua mtu mwingine, kwa urais nikamchagua mtu mwingine. Kwa hiyo ile kwamba watu ambao wa chama fulani kwamba ndio walimchagua fulani wa chama chao si kweli, kwa sababu hiyo kura ni ya siri. Kwa hiyo hata na wakati mwingine huwa nasikilia watu wanasema eti inatekelezwa ilani ya uchaguzi ya chama fulani. Huwa najiuliza hii imetoka wapi? Yaani kwa sababu wale waliopiga kura huwezi kujua kama walitumia ilani hilo ndio kumchagua yule, kwa sababu hujui, kwa sababu hiyo ni siri ya watu. Unanielewa bana? Okay. Kinachotakiwa ni kwamba chama kile ambacho kimekuwa na watu wengi waliochaguliwa kwa tiketi yake, kwa kuwaheshimu waliowapigia kura, kwa kuwaheshimu, kwa sababu hawajui wa chama gani. Wale waliopigiwa kura hawajulikani ni watu wa chama gani. Nimemsikia kiongozi mmoja wa chama fulani eti anasema anahesabu wanachama wao wangapi, kwa hiyo anasema tumeshashinda. Hiyo unawadharau wanaopiga kura. Yaani wanaopiga kura huwezi kuwajulisha, huwezi kujua kwamba walipigia nani kwa kuangalia ni wanachama wa chama gani. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba unaposema kwamba yani ukipeleka mtu kwenye bunge, bunge ndio linaamua kwamba yani kodi itakuwa hivi, matumizi ya kodi yatakuwa haya. Basi mambo ya ilani hii ni siri ya mtu. Yaani haitakiwi kwenye demokrasia. Kama unazungumza juu ya demokrasia, maamuzi ya sisi wote wa Tanzania ni ya kwenye bunge.
Kumbe wanavyosema kwamba wanatekeleza ilani ya chama fulani wanakuwa wanakosea katika misingi ya demokrasia.
Hiyo tayari umeshazungumza kuna ukakasi juu ya demokrasia, kwa sababu demokrasia ni kwamba sisi tumewakabidhi watu walionenda bungeni watutengenezee vitu tutakavyokuwa tumeridhia. Hivi vilivyoandikwa kwenye makabrasha ya vyama mbalimbali inaitwa ilani, hivyo ni vyao, sisi hatuvijui, na sisi tuliopiga kura hutujui kwanza ni nani. Inawezekana sisi tuliompigia kura fulani wa chama fulani pamoja na ilani yao, lakini sisi hatukumpigia kwa sababu ya ilani ile. Tulimchagua yeye. Kwa hiyo matokeo ni kwamba yani kitu cha uhakika kuhakikisha kwamba yani ni kweli demokrasia inashamiri ni kuheshimu taasisi za maamuzi za kidola ambayo ni bunge, si ndio bwana? Okay, yeah.
Tunaishia hapo, tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi.